Rahim Mohamed ni mtendaji mkuu ofisi ya MOKHA kutokea upande wa China, ndo legal person. Mawiki ya nyuma hapo, ikiwa ni mwezi mmoja nyuma, palikuwa na mgogoro uliokuwa kati yetu between sisi na wafanyabiashara wa Loose Cargo kwa kampuni ya MOKHA against wafanyabiashara. Pia tulikuwa tuna mgogoro na partner wetu ambao ni Mchina kule China. Panapo kumbukumbu palikuwa pana mgogoro, tulizungumza na media, tulikuwa tumefika sehemu nzuri na mgogoro wetu uliweza kusuluhishwa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwanza nipende kumshukuru Mr. Amos Makalla na ofisi yake baada ya kutukutanisha sisi na wafanyabiashara kwa ajili ya kulisuluhisha hili jambo. Nipende kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mr. Amos Makalla, mkuu wetu wa mkoa, kwa kulifanikisha hili jambo na mgogoro huu na kufikisha mwisho mpaka ulipofika hapo. Mchango wako ulikuwa ni mkubwa na mchango wa serikali ulikuwa ni mkubwa. Tuliweza kumalizana na ule bwana na mkuu wa mkoa aliweza kutusihi na kutulead kwenye huu mgogoro, tukaweza kutoa kesi, na ukiangalia mgogoro huu kwa mapana yake hasa ni alosababisha ni yule Mchina kwa kutunyima documents kwa maslahi yake binafsi ambayo hayakuwa na msingi wala hayakuwa na hoja yoyote yenye kujustify hilo jambo lake, tukiamini kwamba ilikuwa ni kama anafanya sabotage kutokana na hali ya ushindani wa kibiashara. Lakini so far so good, tumefika sehemu nzuri. Tumeweza sisi kama MOKHA tumeweza kushughulikia zile container ambazo zilikuwa zina matatizo, zimeweza. Tulipokwamia sasa hizi ni sehemu ya waiver kwa ajili ya kupata storage, kwa sababu gharama zimekuwa ziko juu, kwa sababu container zimekaa muda mrefu sana. Tujitahidi kadri ya uwezo wetu na taasisi za serikali ikiwemo TASAC. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwenda kwao kutusimamia kwenye hili jambo, ikiwa ndio regulator wa masuala ya usafirishaji. Shukrani sana kwa ofisi yake kubwa na shukrani pia kwa mkurugenzi wa TASAC kwa kutuweza kutusaidia tulipofika hapa. Kuna baadhi ya shipping line tumepata waiver na kuna baadhi nyingine tumepata na kuna nyingine ambayo ametoa kwa asilimia kadhaa. Kwa gharama zilivyokuwa ziko juu, pia ni changamoto kwa wafanyabiashara wenye mizigo yao ambao wamesafirisha kutokana na sisi. Kwa hiyo kidogo tuko kwenye mchakato wa kuweza kupata zile hizo nafuu za gharama za uhifadhi wa mizigo na usafirishaji, ikiwa demurrage pamoja na custom rent pamoja na storage za ICD. Tushukuru pia TRA kwa kuweza kutusaidia kwenye hili jambo, wameweza kutupatia msaada kwenye custom rent, tumeweza kufika sehemu nzuri. Na ikiwa naiwakilisha kampuni ya MOKHA, niseme hapa tulipofika tuko sehemu sahihi, na tunaamini kuanzia kesho na hii wiki kuendelea watu watapata mizigo yao kwa usalama kabisa, sababu tuko asilimia kama 70 kufikia mwisho wa tatizo letu na wafanyabiashara wetu. Wale ni wadau wetu, ni familia yetu kubwa, imetuvumilia mpaka hapa tulipofika. Pia niombe msamaha kwa wafanyabiashara tuliowakwaza kwa namna moja au nyingine. Tumeishi kwa muda mrefu, tumefanya kazi kwa muda mrefu. Hii ni mitihani katika kazi, katika biashara pakosi changamoto, lakini so far so good, tuko sehemu nzuri na tunaamini kuwafikishia mizigo yao ikiwa salama na wataipata anytime soon. Nitoe shukrani zangu za dhati pia kwa waandishi wa habari kwa kufanya follow up juu ya hili jambo. Naamini sasa nadhani tuko katika sehemu nzuri, na shukrani zangu za dhati zaidi ziende kwa serikali yetu ambayo ni sikivu, imeweza kutusaidia mpaka tulipofika hapa. Shukrani sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.